Yeah, let it get you in the video, brother.
Okay, sorry.
Yeah.
Umesema hii barabara hii hapa hapa kwenye roundabout.
Enda Msata. Roundabout.
This is roundabout.
Msata Road.
You see roundabout? Yes.
Yeah, Msata.
Msata Road.
Eh.
And you go Msata, even Tanga.
Tanga, Arusha.
Arusha and Moshi, even Nairobi, you can use that way.
Yeah. Moshi.
And this way, Bagamoyo Roads.
Yeah, go Bagamoyo. Bagamoyo Road.
Straight, now you go Bagamoyo.
Yani chini.
When you turn around, this is Kaole.
Kaole. Kaole.
Kaole.
Kaole, Mlongotini, Pande,
Kaole, Mlingotini.
Pande.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kote kulikopo kuna watumwa zote.
Oh, ndio huku.
Eh, Kaole.
Okay, you can see this side. There is Kaole and Mlingotini, Pande,
Mlongotini, Pande, yani Kilomo,
Kilomo. They was used
Kiza.
long time for slaves.
Yeah.
And that side. We can go, you can see it. They have many signs for, yeah.
Yani wanapokaa hivyo watumwa zaidi. Watumwa zaidi.
Okay, thank you. Okay, huku ni Kaole na majina mengineyo. Okay, kwa sababu ni mgeni sijui, ila ni maeneo ambayo kama unavyoona walitumia kwa ajili ya kusafirisha watumwa. Ndio huku kama unavyopaona ni kule
Pande, Mlongotini, Kaole. Pande,
Pande, Mlingotini, Kaole ndio mahali palipotumika kwa ajili ya kukusanya watumwa na kuwasafirisha kwenda nchi za ughaibuni.
Kaole. Yeah. Ughaibuni, Waarabu,
Yes, Warabuni na nchi zote ambazo zilikuwa zikichukua, yes, watumwa kutoka huku bara na kuwapeleka huku walikowapeleka enzi za ukoloni.
Zanzibari.
Kwa hivyo kote tutakwenda na mtakwenda kuona kila kitu, na ndio maana hapa kwenye roundabouts kuna, yeah.
Nataka ufaidi vizuri. Pita pale. Kuna njia la kuingia ile gari. Kushoto pale. Nataka ufaidi vizuri. Pita pale inapotoka zile gari kuna njia ya kushoto. Utaona mwanzo tu ya majengo makubwa utayaona tu ya kare.
Wapi?
Pale ipo ile gari ya mwisho ile. Ile gari kwa kuna njia inapita hivi.
Yeah. Hivi.
Eh, wewe unaenda naye mpaka Kaole Group.
Huko ndo kuna mambo sasa.
Eh, mazuri. Kutoka hapo
Kwa hiyo tusiende mpaka Bagamoyo Town.
kule usinyoshe. Kuja pale afu unaenda mpaka Kaole afu unageuza unarudi tena beach.
Tutaenda Bagamoyo. Yeah, okay. Asante sana kaka kwa msaada wako wa, yes. Asante sana.
Nashukuru sana.
Yes. Okay, asante sana pia kwa kutuuzia juice ya madafu.
Haya. This coconut juice yes.
Okay, asante.
Yeah.
Okay, tutaonana baadaye.
Bye.
Okay. Okay, guys, kama mnavyoona, yes. Huku ni maeneo hapa ya panaitwa
Yeah, so look.
Kaole, but ni upande wa pili kama mnavyoona. Na huku ndio Kaole kwenyewe ambako ndio palitumika kwa ajili ya kusafirisha watumwa enzi za ukoloni. Mtakwenda kuona pia. Asante guys, msiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika comment section. Kama mna ushauri wowote, kama una neno lolote, acha comment yako katika comment section. Asante, endelea kusubscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. Asante guys. Na hizo ni ice ambazo zinatoka Bagamoyo Town na zinawapeleka watu Dar es Salaam. Yes. Zinawapeleka watu wengine Msata. Yes. Kama mnavyoona pale mbele ni roundabout, ila kule mbele barabara inaendelea moja kwa moja mpaka Dar es Salaam Town. Hiyo barabara inaitwa Bagamoyo Road ambayo ndio hii hapa. Inatoka moja kwa moja Bagamoyo Town kwenda town Dar es Salaam. Yes. Hizi basi zinatokea Tanga, Arusha and yes, Msata. Asante sana guys, tutaonana katika video nyingine inayofuata. But msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante sana pia kwa.
Ushirikiano wenu, asante sana kwa support yenu, asante sana wote subscribers wangu, ninawashukuru, na wale wote ambao ni wageni katika channel hii, naomba muendelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Okay, bye. Tutaonana wakati mwingine. Love you guys.